Akitangaza matokeo mara baada ya kura zote kuhesabiwa, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Serikali ya Wanafunzi Adam Benedicto Masawe amemtangaza Godwell Paulo kuwa mshindi wa uchaguzi huo baada ya kupata kura 2976 sawa na asilimia 59.4 dhidi ya mpinzani wake Nasal Godfrey Samueli aliyepata kura 1972 sawa na asilimia 39.3, huku kura 65 zikiharibika. Kufuatia ushindi huo, Rais mteule Godfrey Paulo amewashukuru wote waliojitokeza kupiga kura na kueleza jinsi mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa, huku akipongeza tume ya uchaguzi kwa kuzingatia demokrasia.
Uchaguzi kwanza nikianza na kuanzia kuchukua fomu hadi siku ya kutangazwa kwamba ni mgombea, kwa kweli ulikuwa ni mgumu, na mbali na kuwa ni mgumu, umekuwa ni umezingatia haki, umezingatia demokrasia. Kwa hiyo kwa hilo nipende kuwashukuru na kuwapongeza Tume Kuu ya Uchaguzi ya DARUSO. Kwa hiyo kipekee niseme kwamba pamoja na kuwa ni ngumu, pamoja na kuwa na vijana wengi wenye uwezo mkubwa, labda wengine hata wamenizidi, lakini kipekee niseme kwamba uchaguzi umeenda vizuri kabisa. Na mpaka siku ya jana nimetangazwa kuwa mshindi, ni kwa sababu hakukuwa na namna yote ya figisu figisu au namna yote ya kuto kuridhishwa na mchakato. Kwa hiyo kipekee nimeridhika na mchakato kwa sababu umezingatia taratibu zote.
Aidha, ameahidi kutekeleza ahadi na kushirikiana na viongozi wenzake pamoja na wanafunzi kwa maslahi makubwa ya maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwanza kabisa ni kwamba nawaahidi utumishi uliotukuka, kwa sababu kwa namna walivyojitokeza siku ya jana, wamekaa kwenye mstari wanapigwa na jua, lakini wamesema lazima tukamchague kijana wetu Godwell Paul. Kwa hiyo ni imani kubwa wameweka kwangu. Hivyo basi mimi nawaahidi utumishi uliotukuka. Zile sera zote ambazo nimezinadi siku kuanzia tunapofungua kampeni, kadri kampeni zilivyokuwa zinaendelea, nitahakikisha kwamba naenda kuzitekeleza kwa kadri nitakavyoweza, na nitashirikiana na ofisi zinazohusika kuhakikisha kwamba, manake binafsi kwa peke yangu siwezi kutekeleza mwenyewe, lazima nishirikiane na viongozi wenzangu. Kwa hiyo nitashirikiana nao kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeahidi tunaenda kuyatekeleza, lakini ambayo yataibuka pia wakati wa uongozi tunaenda kushughulika nazo kwa maslahi mapana ya kuboresha mazingira ya kujisomea kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa upande mwingine, makamu mteule wa rais wa serikali ya wanafunzi Upendo Paulo aliyeibuka na ushindi kwa kupata kura 2941 sawa na asilimia 58.6 dhidi ya mpinzani wake Dorcas Gwilenza aliyepata kura 2014 sawa na asilimia 40.2, huku kura 60 zikiharibika. Ameomba ushirikiano na kuahidi kupokea ushauri kwa lengo la kuendeleza DARUSO na chuo kwa ujumla.
Ni mengi sana tumewaahidi wanafunzi wenzetu, lakini wadaruso wenzetu. Napenda tu niahidi kwamba tutatekeleza kadri Mungu atakavyotuongoza. Mambo ni mengi sana, lakini katika mchakato wa uongozi pia kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tutaomba mtuamini, lakini pia tunaomba basi tunapokosea mtusahihishe wanafunzi wenzetu, lakini pia mtushauri, nasi tunaahidi kushirikiana nanyi vema sana katika kuwakilisha, tutawakilisha vema sana na siku zote tutakuwa pamoja katika kuiendeleza DARUSO yetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.